Anaishi, kumbe amewekwa, anaishi makaburini, anangojwa na mke wake na watoto, kumbe amewekwa, anaishi makaburini, anangojwa na mume wake, anangojwa na wazazi wake, kumbe amechukuliwa, amewekwa makaburini, kinyume na alivyokuwa anataka, kinyume na mipango yake, kinyume na plan zake, kinyume na ndoto zake, kinyume na maono yake, mapepo yakamweka makaburini. Wewe nao ulikuja Mombasa, ukasema tatafuta kazi, tatengeneza mambo yako, mipango yangu itakuwa hivi, nitaoa, nitaolewa, nitasoma, tapata kazi nzuri Mombasa, na haitimii na haiwezi kutendeka, maana ulikuja na akili, lakini hukuja na nguvu ya jina la Yesu Kristo. Leo tumekuletea Yesu mwana wa Mungu ambaye atakamilisha maono yako, atakamilisha mipango yako, atakamilisha ndoto zako. Bila Yesu Mombasa utakaa na utarudishwa na Kenya. Nimekaa Mombasa muda mrefu kuliko wengi wenu. Nimeona mtu akija Mombasa na ndege, akija Mombasa na paska, lakini akifa anakosa hata hafu, anapelekwa juu ya Kenya kwa sababu ametoka Mombasa akiwa hana kitu. Lakini jioni ya leo, siku moja ilifika, huyu mwanaume akakutana na Yesu.
Amen. Yes.
Ah, pigia Yesu makofi.